Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Daktari William Samoei Arap Ruto kusema ukweli ameogopa hatua ya Daktari Fred Matiang'i kugombea kiti cha urais. Na tangia Fred Matiang'i alipoweza kurudi katika taifa letu la Kenya, serikali yake haijaweza kupata lepe la usingizi. Walikuwa wanatarajia Fred Matiang'i akirudi katika taifa letu la Kenya, jinsi ambavyo aliweza kufanya, aanze kuzunguka kwenye mikutano, lakini Fred Matiang'i amesalia nyumbani kwake, mahala ambapo anapatana na viongozi. Mfano, Rigathi Gachagua aliweza kusema kipindi kimoja juzi kwamba wamepatana na Fred Matiang'i, wameweza kuzungumzia kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027. Kitendo hichi kimeweza kushinda serikali jinsi ambavyo watamshambulia Daktari Fred Matiang'i. Unajua serikali imezoea unawalima, wanajaribu kujitetea, lakini Fred Matiang'i ameamua kufanya kazi chini ya maji. Kwa hivyo sasa serikali imeamua kutuma vijana wake kuelekea ngome ya Fred Matiang'i ya Kisii wikendi hii kujaribu kutingiza ushawishi wa Fred Matiang'i. Karibu viongozi wote wa muungano wa Kenya Kwanza wikendi hii wataelekea Kisii County kwenye mchango katika mbinu ambayo inaonekana ni kujaribu kutingiza na kupindua ushawishi wake Fred Matiang'i ambao unazidi kukolea eneo la Kisii ambalo tangu hapo nyuma limekuwa ni ngome yake Raila Odinga.
Wakenya wote mahali popote walipo, inaomba mkae na amani, mkae na utulivu, kwa sababu kiongozi ambaye mnampenda Fred Matiang'i amerudi Kenya. Naomba makanisa yote waendelee kuombea Fred Matiang'i, wamuombee. Naomba Wakenya wote tuombee kiongozi wetu Fred Matiang'i. Bunge la wananchi oye! Matiang'i power!
Kulingana na taarifa ambazo nimepokezwa, wapenzi watazamaji, zinaeleza kwamba mchango huu umepangiwa kufanyika tarehe 27 Aprili mwaka 2025, yaani siku ya Jumapili hii, katika kanisa la Marani Catholic Parish, eneo bunge la Kitutu Chache North, ambalo linaongozwa naye Japhet Nyakundi. Na mchango huu utawaleta pamoja viongozi wakuu wa serikali wakiongozwa na mtu wa karibu wake Rais William Samoei Arap Ruto, Farouk Kibet. Tunaelezwa kwamba mchango huu utaongozwa na mbunge wa Kitutu Chache North Japhet Nyakundi, ambaye vile vile ni mweka hazina wa chama cha UDA, kitu ambacho kinaendeleza mikutano ya serikali ama kitu ambacho kinaendeleza mizururo ya serikali kwenye makanisa mbalimbali kuchangisha hela kanisani, mikutano ambayo imeweza kuongozwa na viongozi wa Kenya Kwanza. Kusema ukweli, huu ni mchango wa kwanza ukiongozwa na viongozi wa chama cha UDA Moso Kenya Kwanza kuelekea eneo la Kisii. Huu ni mchango wa kwanza. Tumekuwa tukiona akina Oscar Sudi wakielekea upande wa Kapsaret, mara wanaelekea Mlima Kenya, Anaelekea Nairobi. Huu ni mchango wa kwanza kabisa eneo la Gusii. Viongozi wa serikali wanaelekeza mamilioni ya pesa pale, na mchango huu unakuja kipindi ambapo sehemu hii ya Kisii inazidi kujiandaa na kumuandaa Daktari Fred Matiang'i akuje kuwa msemaji wa eneo la Gusii, ajiunge na viongozi wengine kama vile Riggy G, Natembeya, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka and Jeremiah Kioni and the rest, kama vile Martha Karua, Jimmy Wanjigi kuweza kugombea kiti cha urais mwaka 2027. Kulingana na takwimu ambayo nimeweza kupewa, mpenzi mtazamaji, karibu wabunge 30 kutoka kote nchini wataelekeza mamilioni ya pesa kuelekea Marani katika mkutano ambao vilevile utahudhuriwa na waziri wa elimu Julius Ogamba pamoja na katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar. Katika njia ambayo inaonekana kwamba ni kujaribu kuona ushawishi, kujaribu kupimana nguvu za kisiasa eneo la Matiang'i, eneo la Gusii, viongozi kama vile Kimani Ichung'wah, majority leader wa Senate Aaron Cheruiyot, Majority Whip Sylvanus Osoro watakuwa viongozi ambao wako na cheo kikubwa ambao watakuwa kwenye huo mkutano, so wataongoza huo mkutano. Vile vile wabunge wengine ambao watakuwa kwenye huo mkutano ni kama vile Oscar Sudi kutoka Kapseret atakuwa Marani Jumapili hii. Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, yule mwenye anamtukana Rigathi Gachagua kila saa, among other high profile leaders ambao unazidi kuona hapo, wapenzi watazamaji. Just imagine kitendo hichi cha viongozi wa serikali kuendeleza michango kanisani, kuendeleza kutoa mamilioni ya pesa kanisani kwenye michango, na wanaonekana wakiwa wanaandaa mikutano ya kuchangisha mamilioni. Kinakuja miezi michache peke yake baada ya Rais William Ruto kupiga marufuku viongozi wasije wakajiunga kwenye kuchangisha pesa kanisani. President Ruto banned all harambees. But kitu cha kushangaza, wabunge hawa ndio wako mstari wa mbele. Mnakumbuka kile kipindi cha Gen Z maandamano, Gen Z waliweza kuuliza hizi pesa wanasiasa wanatoa wapi, wanapeleka kwenye michango zaidi ya milioni 20, milioni 5, milioni 50, lakini hakuna pesa za maendeleo. Wakasema kwamba they need to ban all harambees. Zikasimamishwa kwa muda, tena hizo harambee zimerudi. Wakenya wengi walikuwa wanauliza hizi pesa zinatoka wapi kama sio pesa za wizi. Sasa huu mkutano wa harambee kuchangisha pesa za kujengea kanisa la Marani Catholic Parish unakuja kipindi ambapo kuna event. Wacha niweze kuwaibia siri kwa sababu bado maneno haya hayajaweza kutokea. Wacha tu niweze kuwaibia siri. Mkutano huu kuelekea upande wa Marani wa viongozi wa serikali wakiongozwa na kina Farouk Kibet, Hassan Omar, Kimani Ichung'wah, Sylvanus Osoro, Oscar Sudi and the rest, unakuja kipindi ambapo Fred Matiang'i kuna event ambayo inazidi kuandaliwa Kisii ili kumtawaza na kumwekea mamlaka na kumwekea taji akuwe kingpin wa eneo la Gusii. Na mkutano huu unatarajiwa kuja kufanyika tarehe 4 mwezi wa 5. Installation as Kisii Kingpin. Wacha niweze kukuonea tarehe 4 itakuwa siku gani? Tarehe 4 mwezi wa 5 itakuwa siku ya Jumapili. Ndio ninaelezwa kwamba na mwelekezi wangu kwamba tarehe 4 ndiyo siku ambayo wazee wa Gusii watakuja kumwekea Fred Okengo Matiang'i taji la kuja kuwa msemaji wao. Hii hatua ya kumwekea Fred Matiang'i taji kuwa msemaji wa Kisii inaonekana kwamba ni njia moja ya eneo la Gusii kumpiga jeki Fred Matiang'i sasa kwamba tumekuachilia, nenda msungumze na viongozi wengine akina Riggy G, akina George Natembeya, muweze kupeperusha bendera ya kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Hata hivyo, wapenzi watazamaji, vuguvugu la Matiang'i ambalo linazidi kuenea, the wave of Matiang'i which is escalating, has caused uneasy within the Kenya Kwanza regime. Yani umaarufu wa Matiang'i ambao unazidi kugrow umeweza kuwanyima usingizi serikali. And that is the reason as to why umeweza kuona wamekimbiza akina Farouk Kibet, Oscar Sudi kuelekea Marani kwenye mchango, mahala ambapo watatoa hela nyingi za kisiasa. Tunaelezwa kwamba viongozi wengi kutoka eneo la Gusii including MPs wameanza kugura mrengo wa ODM pamoja na mrengo wa serikali wa Kenya Kwanza, wakiwa na matumaini ya kuingia kwenye mrengo wake Fred Matiang'i kama njia moja ya kujiokoa kisiasa. Observers say the potential realignment could significantly impact Kenya Kwanza support in Kisii and Nyamira counties, with Matiang'i allies plotting a Ford people like 2002 clean sweep in the region. Unasikia eneo la Gusii nalo linazidi kujiandaa liwe ni sehemu ambayo wanazungumza kwa sauti moja. And in fact, niliweza kumsikia mjamaa mmoja akisema kwamba watakuwa wanazungumza kwa sauti moja. Endapo kuna mbunge mwenye atakuwa anazungumza nje ya chama cha Fred Matiang'i ataenda nyumbani.
Nataka nizungumzie viongozi wote wanatoka bunge hili la Kisii ama kaunti hii ya Kisii ama Gusii yote. Nataka nikuhakikishie ya kwamba tumedanganywa kwa miaka mingi, tumeteswa kwa miaka mingi.
Ndio.
Raundi hatutaki pesa.
Tunawachagua, munaenda kule, tuungane kama Mkisii, munaenda kufanya vitu zenu. Sasa kama Mkisii wote popote alipo, viongozi wote, sisi tumesema tuko na msimamo mmoja. Wananchi oye! Na msimamo wetu tutasimama nyuma ya former powerful CS Dr.
Hatutaki pesa, hatutaki
Fred Matiang'i.
Matiang'i.
Wale wengine ambao wamekuwa project ya serikali tunawajua.
Yeah.
Usijaribu kuleta kugawa mwananchi ambaye ameona mwelekeo.
Unahisi ni kwa nini serikali imeweza kuamua kutuma Farouk Kibet, Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Aaron Cheruiyot, Japhet Nyakundi, Hassan Omar, Julius Ogamba, Eric Wamumbi, Silvana Osoro. And who are those MPs? Acha niweze kukuonea hapa. Unajua ni vizuri sometimes kusema wabunge ambao watakuwa pale. Akina Jalango, Betty Wamumbi, Doris Donya. Unahisi ni kwa nini serikali imeweza kuamua kuwatuma kuelekea pale? Number one is a strategy to counter Fred Matiang'i's growing influence in that region. Ile sehemu William Ruto alikuwa anaihesabu ni sehemu moja ya Nyanza ambayo imekuwa ikimsapoti Raila Odinga kwa muda mrefu, lakini ile sehemu ya Kisii imeweza kuhama kutoka kambi ya Raila Odinga kwa kile ambacho wanasema kwamba Raila Odinga amekuwa akiwatumia sana. Wamekuwa wakisema kwamba Raila Odinga yeye inafika kwamba anatumia ile sehemu kunegotiate, lakini wao hawapei nyama, so wakaamua kujitoa. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So baada ya kuweza kujitoa kwenye kambi ya Raila Odinga, wamekuwa wakijiuza wao wenyewe, wakisema kwamba wanajisimamia na msemaji wao ni Fred Matiang'i. So njia moja ya kuweza kumaliza ushawishi wa Fred Matiang'i eneo lile ni kuweza kuwatuma viongozi wa serikali kuelekea eneo lile ili kuweza kucounter Matiang'i's growing influence. Wacha tu tuseme ukweli, serikali inamuogopa Matiang'i kwa sababu gani? Number one, Matiang'i might be endorsed to challenge William Ruto 2027. Number two, they fear Matiang'i might get financial support for running 2027 general election because unajua kuweza kugombea kiti cha urais it needs financial status, financial support. Na Matiang'i jinsi ambavyo anaonekana, Uhuru Kenyatta anaweza akampea kitu na viongozi wengine tycoons, wafanyabiashara wanaweza wakampea kitu ili kuweza kumchallenge William Ruto, bearing in the mind kwamba uchumi umeweza kuharibika.
Lakini nataka kukuomba Fred Okengo Matiang'i, usiogope. Watu wote hii nchi wameamua, wamesema ni wewe. Kwa hivyo mimi nataka kukuambia penye uko, penye najua uko with you are within Kenya, you are within Kenya. Nataka kukuomba penye uko, usiogope mwanaume yoyote. Sisi wa Kisii tuko nyuma yako. If anybody touch you, my friend, hata tutapatikana hapo State House sisi wenyewe. So kitu nataka kuambia Fred Okengo Matiang'i, nataka utokeze tarehe 9 ukuja hapa Kisii tukuwekee zile magunia zenye wazee wanawekewa wale ya kijiji. Ile ya culture tukuwekea, alafu tupee wenyewe muende na wao sasa kwenda huko juu muende kufanyia wananchi kazi.
Number two, I think this is a strategy to divert the Kisii attention from Matiang'i back to the government. Waweza kuambia unajua, Matiang'i sasa hivi hana kitu chochote, serikali niko na pesa, angalia sasa hivi tumeweza kuwekana pamoja, tumewaletea maendeleo. Wataanza kuambia oh, sasa hatuwezi tukaacha ile kazi, hatuwezi tukaondoka kwa serikali, tuache kupewa barabara, tukuje kupiga siasa ya Matiang'i. Mambo kama hayo, bila kujua kwamba Wakenya wanapaswa kuweza kupewa barabara bila ya kuzingatia iwapo upo ndani ya serikali. Number three, I think this is a strategy to test the Kisii ground. I'm 100% sure in this meeting they are going to talk about Fred Matiang'i candidature. Wataanza kusema oh, sasa Fred Matiang'i hana maendeleo, maendeleo yanapatikana kwa serikali. Wataanza kusema oh, Matiang'i aliweza kudharau mahakama kipindi ambapo alikuwa mamlakani. So wataona jinsi ambavyo wananchi watareact kwa ground. Alafu I'm 100% sure vile vile NIS, National Intelligence Service, itakuwa kwa ground, waweze kumpelekea William Ruto majibu halisi kuhusiana na jinsi ambavyo wananchi walikuwa wanazungumza kwa ground. I think those are my three points kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kusukuma serikali kuwatuma viongozi wake kuelekea upande wa Kisii. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Endapo kuna kitu cha kuweza kuzungumza, ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section. Je, unahisi William Ruto anaweza akamfukuza Fred Matiang'i kutoka ngome ya Kisii? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.